Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kutoa maneno machache hasa kwa watendaji na wataalamu wetu. Migogoro hii inajitokeza wakati huo huo tunakuwa na watendaji na wanakuwepo kwenye maeneo haya. Maeneo mengi ya hifadhi yanavamiwa, maeneo mengi ya mashamba yanavamiwa, watendaji wenye dhamana na walioajiriwa na serikali na wanalipwa mishahara kila siku wapo, wanatizama mpaka inafikia mahara wananchi wanakuwa na migogoro na maeneo ambayo yamehifadhiwa. Hii haikubaliki, na niwaombe sasa watendaji, migogoro hii Mheshimiwa Rais ameisimamia na ametoa sasa ridhaa ya suluhu kama lilivyo jina lake. Sasa tunaenda kuitekeleza kwa maana ya kumega maeneo ili wananchi wasiendelee na bugudha hii ya migogoro. Lakini ninatambua kwamba siku zote ardhi haitoshi. Wananchi hawa najua hawataridhika, bado watatamani kusogea kwenye maeneo ya hifadhi. Wataalamu mpo, tusingependa kusikia tena tunaanza kurudi kuja kusuluhisha hii migogoro. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili naomba kabisa ulitolee tamko, yeyote ambaye atahusika na kutosimamia vizuri kwenye eneo lake, basi astahili kwenda na kasi ya awamu ya sita, na ana mpango wa kumwangusha Mheshimiwa Rais. Lakini sisi watendaji wake, wasimamizi wake ambao tunasimamia shughuli zote za serikali hatutakubali. Kwa hiyo muhakikishe kwamba maeneo ambayo tunaenda kuyaachia basi miyasimamie vizuri, ili tumsaidie Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu mengi aliyonayo hasa ya kuwahudumia wananchi.